Hali gani mpenzi mtazamaji wa Bonyokwa Media, ikiwa ndiyo tumeingia mwaka 2025, mwaka mpya na mambo mapya, na sisi kama Bonyokwa Media tumekuletea vitu vizuri kabisa. Tunaanzaje? Tumeingia mtaani leo hii, tutakuja kuwaletea msanii ambaye amegumzo kwenye mitandao ya kijamii. Msanii gani na gumzo lilikuwaje? Basi endelea kufuatilia chaneli yetu ya Bonyokwa Media. Utakuwa na mimi Hamza Ismail Chinga wa hapa hapa Bonyokwa Media. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye akaunti yetu ya Bonyokwa Media. Ciao.
Nakupa mapenzi, nakupa vichenji, kipi haupati? Na kuonga tambo juu ya tambo, bado Texasi. Nakupa mapenzi, nakupa vichenji, kipi haupati? Na kuonga tambo juu ya tambo, bado Texasi. Nisicheki na wowote,
Na ulinda wangu moyo
au wengine viroboti.
Hawawezi kunifollow.
Nisicheki na wowote,
Na ulinda wangu moyo
au wengine viroboti.
Hawawezi kunifollow.
Wivu,
Wivu mama, wivu,
wivu, wivu dada, wivu.
Mtazamaji wa Bonyokwa Media, kama nilivyokuambia awali, tunawaletea msanii ambaye amekuwa gumzo hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii hata kwenye media kubwa kubwa. Nipo naye hapa, wanamuita Official Brothermen. Ni msanii ambaye amekuwa ni mshiriki wa Bongo Star Search katika msimu wa 15.
Lina bana lina taiti, sijawahi pata penzi la hivi.
Hatari.
Kitu kutoka sio rahisi, hata kuzama pia sio rahisi. Nahisi nimekolea sana, kulia huku sio kawaida, maana we jaji ya mwanya, umeniteka umeniba, mama we, ndoto zangu toka zamani, kupata mtu kama we, nilale lale kifuani.
Sikiza. Imba bila gita ton. Bila gita.
Limebana limetight hivyo kama
Lina bana lina taiti, sijawahi pata penzi la hivi.
Ni gumzo. Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje ndugu yangu? Karibu sana.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipitisha kwenye audition zote mbili. Mashindano yalikuwa magumu sana, na sikutegemea pia kwamba inaweza ikawa trending kiasi hiki, ila Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Pia nawashukuru majaji na walioandaa wote Bongo Star Search. Yeah.
Wewe ilikuwaje yani wakati unajiandaa kushiriki mpaka unafikia hapo? Yani kitu gani kilikushawishi zaidi? Kwa sababu tuna wasanii wengi ambao wengine wanakuwa wanaogopa, hasa kwa nyinyi underground wa chini, wengine wanaogopa ile platform ya BSS.
Kikubwa ni maamuzi tu. Maamuzi ukiamua kila kitu kinawezekana. So mimi niliamua kwenda kwenye mashindano, ndio hivyo Mwenyezi Mungu ajalia. Hatujapenda mbali sana, lakini kwa hatua niliofikia kuna mahali kanisogeza. Ya, kwa hiyo Bongo Star Search pia ni platform nzuri ambayo inaweza kukupush msanii. Kwa hiyo msanii wote msimu hata ujao usiogope kwenda kushiriki. Na sio tu Bongo Star Search, mashindano yote usiogope kwenda kushiriki. Yeah.
Jambo kubwa ambalo mimi linifanya nikutafute na kufanya interview na wewe ni ile video ilikuwa inaendelea. Nadhani hapo umeanza kucheka mwenyewe unaijua. Unaijua jamani?
Umeimba kawaida ila unaweza ukawa mkali kwa sababu vocal yako ina ile tunaitaga fulani.
Husky. Unakunywa pombe?
Kunywa.
Umeona mwenyewe. Umeona alichofanya kwa kiasi.
Sasa maisha yataendaje bila pombe?
Anaelewa stukizi muziki. Muziki na muziki.
Unajua jamani? Ilikuwaje? Wewe ni mtu wa vitu nini? Uliambiwa bwana punguza. Hebu tuambie kwanza. Katika kipengele hiko.
Hamna, mimi bwana vyombo situmii kabisa.
Utumii?
Tumesema unajua bwana lazima ukiwa msanii lazima una lugha ya kisanii.
Kwa hiyo lugha ya kisanii.
Lugha ya kisanii na ndio maana tupo mjini mpaka sasa hivi.
Mimi bwana nikupe hongera sana kwa hatua uliofika. Lakini pia ungetuambia Baada ya Bongo Star Search kwa ile hatua uliofika, ni income gani ulizozipata? Yani faida gani ulizozipata baada ya pale, yani ile madili labda amefunguka, ile kuna watu labda wameleta mkataba hivi na nini, mtu hadisie baada ya ile jambo ilitokea nini?
Masuala ya contract bado, lakini connection imekuwa ni kubwa.
Ndio.
Media pia kama hivi zinakuja kunioji, kwa hiyo pia ni jambo zuri. Yeah, kwa hiyo impact ipo kubwa nzuri. Nimekutana na baadhi ya watu ambao sijawahi kukutana nao. Yeah, hivyo.
Nimefika mtaani kwako, nimekutana na majamaa hapa, naona mmoja akashika jicho la mwewe hapa, na wanao ungewatambulisha wana mchango gani katika safari yako ya muziki? Karibu.
Huyo kwa kushoto kwangu, huyo anaitwa Soko Boy. Huyo photographer wangu.
Soko Boy.
Kwa hiyo ukiona mapicha ni Soko Boy.
Ah, hongera.
Huyo anaitwa Selebobo. Huyu bwana Selebobo huyu bwana afisa masoko. Japokuwa bado unajua tunajitafuta tafuta. Mtu wa mipango mingi sana mwanangu.
Kwa hiyo ndugu yangu na management.
Management sina, ila mimi ni familia.
Familia.
Napeana support.
Okay. Mfano ikitokea leo hii ukapata management, uko tayari au bado unaendelea kujipambania mwenyewe?
Kwa sasa hivi management ni muhimu kwa sababu bwana tunaona hata kina D Voice bwana wamejipata ma management na nini. Kwa management ni muhimu kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi siwezi kuvifanya. Na vitu vingine ukiwa nje, ukiwa bado hauna management, pia kuna baadhi ya vitu havitimii kwa wakati. Kwa management inasaidia kwa upande mwingine kufanikisha vitu kwa wakati.
Mpaka sasa hivi kwenye stoku yako ya mziki, mfano labda tukiingia kwenye YouTube account yako, una ngoma ngapi ambazo tayari ushaziachia?
Na ngoma zaidi ya 10 na.
Upande wa wananua mashabiki wamezipokeaje hizo ngoma?
Mashabiki wamepokea, ndio maana hata umeona nilivyoonekana tu kwenye Bongo Star Search, watu ambao wananifuatilia kwenye ngoma zangu, imekuwa rahisi pia hata kule pia kupushi zile clip zangu za kwenye Bongo Star Search. Kwa maana watu wanafuatilia na mashabiki pia wameongezeka. Yeah.
Mimi nikupe shavu la mwisho, hebu tuambie unapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina gani na nini, watu wakitaka kufuatilia Brother Man Isaya sasa hivi tunamtafuta kwa
Mimi mitandao ya kijamii inapatikana kama Official Brothermen 12, yani kuna Official Brothermen mbele kuna namba 12. Yeah. Mitandao ya kijamii inapatikana kama Official Brothermen 12. Yani kwamba Official Brothermen afu mbele kuna namba 12. YouTube pia Official Brothermen, all digital platform Official Brothermen. Au ukiandika Brothermen inakuja, maana hamna Brothermen mwingine. Labda tuko mimi na Dully Sykes, Dully Sykes mimi kashana cha mikoba.
Umeua mwanangu. Sasa hebu kabla hujatupa kitu cha mwisho, umeona, hebu una neno gani kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia na watu wanaotaka kukufuatilia?
Mashabiki zangu mimi ninachowaambia ni kwamba project zipo, wasichoke kunifuatilia, na nafikiri next week nachia video nyingine. Kwa hiyo mashabiki zangu wasichoke kunifuatilia, maana mimi bila wao siwezi kufika kokote pale. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba waendelee kufuatilia kazi zangu, waendelee kusupport muziki mzuri, enjoy.
Mpenzi mtazamaji wa Bonyokwa Media, ulikuwa na mimi hapa host wako wa kipindi Hamza Ismail Chinga. Nikuja kuonana na msanii ambaye amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, wenyewe ni mashahidi. Umeona, anaitwa Official Brothermen, umemsikia na ana vitu vyake ambavyo vipo tayari. Hajaanza kujitafuta tu kuna nani Bongo Star Search. Ingia muda amekuwa kuna game. Mimi sina mengi, mimi nadhani tupate burudani ya mwisho then waage. Tutane kwenye kipindi kijacho. Asante.
Kwenye mapenzi ni bado mdogo, naogopa kumizwa mama, naogopa kumizwa sana, naogopa kuhusu moyo wangu shakupa wote, chukua chukua, kuhusu mwili wangu shakupa wote, chukua chukua, sijafanya visa visa mama, sugua sugua, ah, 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 ah. Sugua sugua, raha za mapenzi zote wanipa wewe, raha za mapenzi zote wanipa wewe, naogopa, naogopa, Usije ukanibwaga.
Mtazamaji, umesikia hivyo. Mimi sina mengi, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Bonyokwa Media ambayo ipo YouTube. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment hapo. Chao.